Baba alisema. Baba alisema.
Thamani ya upendo wa kweli katika ndoa na familia. Na andiko la msingi ambalo nitalitumia siku ya leo linatoka kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 7. Mtume Paulo alikuwa ameandika maandiko hayo kuhusiana na somo la upendo kwa kanisa la Wakorinto, lakini mimi nitayatumia maandiko haya leo kwa ajili ya sisi kama wanandoa na familia, na wale ambao bado hawajaingia kwenye ndoa watakuwa wamepata advantage mara mbili ya wale ambao tayari wako kwenye ndoa, kwa sababu wale watakuwa wamejifunza kabla hata hawajaingia kwenye ndoa, tayari watakuwa wanajua nini cha kutengeneza na nini cha kurekebisha. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 7, maandiko yanasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua tafsiri zote na maarifa yote, ijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabali, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Mstari wa 7, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nizungumze juu ya thamani ya upendo wa kweli katika ndoa. Na nataka niyatumie maandiko haya niliyosoma. Nimejaribu kugawanya kila andiko na pointi zake. Biblia inatufundisha nini sisi kama wanandoa, sisi kama wanafamilia, au kama watu ambao tunatarajia kuingia kwenye ndoa, kuhusiana na thamani ya upendo ambao tunapaswa kuulinda. Upendo ni kitu kama dhahabu. Upendo ni kitu kama cha thamani. Kitu chochote cha thamani ulichonacho hautakiweka holela holela. Ukiwa una simu ya thamani au una pochi yako, kwenye pochi yako kuna hela. Nimeona watu wakifika maeneo ya kugombania, pochi ilikuwa nyuma, anaitoa, anaihamishia mbele au anaishika. Kama alikuwa na simu ameweka mfukoni, anatoa ile simu, anaishika au anaikumbatia. Kwa nini? Kwa sababu anajua hiki ni kitu cha thamani, nahitaji kukilinda kwa sababu nikizubaa tu kinaondoka. You snooze you lose. Wazungu wanasema you snooze you lose. Ukizubaa kidogo kinaondoka. Upendo ni kitu cha thamani ambacho wanandoa wanapaswa kukilinda kwa sababu ndiyo mafuta yanayoendesha ndoa. Gari haliwezi likaenda hata kama lina kila kitu. Ukilitoa gari kiwandani leo ukaliweka barabarani, ni gari jipya, matairi ni mapya, mafuta ni mapya, siti ni mpya, kila kitu ni kipya, halitaweza kwenda pamoja na upya wake. Linahitaji mafuta. Na mafuta huwa sio ya moja kwa moja. Hakuna gari ambalo utaanza na mafuta yake hayo hayo utaliendesha mpaka siku ya kuja kuliuza, unaliuza likiwa na mafuta yake yale yale uliyoanza nayo. No. Kila siku gari hiyo ili ikae barabarani, utahitaji kupita mara kwa mara kwenye sheli kuongeza mafuta ili gari liweze kuendelea na safari. Upendo katika ndoa ndiyo mafuta yanayoweza kuendesha hili gari la ndoa. Kwa hiyo familia ikikosa upendo, mke akikosa upendo kwa mume wake, Mume akakosa upendo kwa mke wake, wamekosa mafuta. Gari haliwezi kwenda, ndoa haiwezi kwenda, ndoa haiwezi kuwa na maelewano, ndoa haiwezi kuwa na baraka, ndoa haiwezi kuwa na mafanikio kwa sababu mafuta yamekosekana. Ndio maana nimeita kichwa cha habari thamani ya upendo, thamani ya mafuta ya upendo, kwa sababu ndio yanaendesha ndoa zetu na kufanya ndoa ianze kwenda mwaka mmoja, iende mwaka wa pili, iende mwaka wa tatu, iende mwaka wa 10, mwaka wa 20, mwaka wa 50, mwaka wa 70. Unasema tunatimiza miaka 90 ya ndoa yetu. Maana yake ni kwamba mmepita sheli nyingi sana, kila siku kuongeza mafuta. Nifanye nini ili nimpendezeshe mme wangu? Nifanye nini nimpendezeshe mke wangu? Nifanye nini ili maelewano yangu na mume wangu yaendelee na mke wangu yaendelee?
Baba alisema. Baba alisema.